Nimeandaa watu 25 sawa sawa na mwaka wa 2025 kama ulivyo mwaka wa Jubilei. Nimeangalia katika Biblia watu 25 ambao nitakupitisha kwa haraka. Inawezekana ukawa miongoni mwa wao, lakini nitakupitisha kwa haraka tangu Adamu mpaka Ufunuo wa Yohana. Watu 25 tu, pengine wako wengi, lakini mimi nitazungumza juu ya watu 25 tu, sawa sawa na miaka 25 tunayokwenda kuadhimisha. Mtu wa kwanza ni Adamu. Mtu wa kwanza ni Adamu. Adamu, katika hili unatoka wapi na unakwenda wapi? Adamu, unatoka wapi na unakwenda wapi? Adamu alikuwa anatokea kwenye udongo. Nataka unisikilize sawa sawa. Adamu alikuwa anatokea kwenye udongo, anatokea mavumbini, anatokea kwenye kifusi. Ghafla akawa mwanasayansi bingwa ambaye aliviita na kuvitambua vitu vyote kwa majina, viumbe hai na mimea, bila kwenda chuo kikuu cha SUA. Sasa mngempigia Adamu makofi mengi yanayoeleweka. Na nimeanza na wasomi, nimeanza na wanataaluma, wasomi. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Adamu anatoka kwenye negative, kwenye mavumbi, kwenye kifusi, na anatoka yani nataka kama ni msomi, ninaposema na wewe uniambie ninatoka hapa, nilikuwa naelewa hivi, nimefanya research, ninaenda pale. Sawa sawa na falsafa ya wasomi wanayosema unachokijua ni tone, usichokijua ni bahari. Kwa hiyo research bado inahitajika. Nataka kuongea na wasomi wachache ambao Adamu anawakilisha wasomi ambao mmekata tamaa. Pengine unaona kama elimu yako haikusaidii. Never, inakusaidia sana, wala sio kidogo. Kuna wengine wanataka hata kuondoka chuoni, kukatiza hiyo degree. Biblia inasema hivi, Adamu alitokea. Yani ungemuuliza Adamu, unatoka wapi na unakwenda wapi? Anasema nilitokea kwenye kifusi, kwenye udongo, kwenye mavumbi. Sikuanza chekechea wala sikusoma shule ya Kijitonyama ya Jerusalem Pre and Primary School, Medium English. Sikulipiwa ada. Nimetokea kwenye kifusi, no excuse. Na kutoka kwenye kifusi nimekuwa mwanasayansi bingwa. Ili mtu asomee majina ya wanyama. Mimi na rafiki yangu profesa mmoja, yeye amesomea elimu ya miti, kujua majina ya miti duniani. Amesoma madigrii yote, baadaye akaenda akafanya PhD, baadaye akafanya research na kuandika maandiko, akawa profesa. Anaambia hiyo elimu ya kusomea miti tu peke yake, miti tu imemgharimu kujua majina ya miti, imemgharimu miaka 15 kujua majina ya miti. Adamu alipoamka kwenye usingizi tu ghafla, na aliamshwa usingizini. Sikiliza nikwambie, unajua lazima ujiangalie, ujiulize, hivi mimi ni binadamu? Manake hata tukikutajia namba ya simu haukumbuki, password yako umeshaisahau. Yaani ashukuriwe Mungu, sasa kuna hii ya sura ambayo sasa unaweka. Ameamshwa usingizi wa operation ambako ametolewa mke wake kwenye ubavu, ametoka kwenye nusu kaputi. Ghafla alivyoibuka tu, Bwana akapitisha vitu mbele yake, akasema aone atavihitaji. Yaani huyo mtu ni mtu ameamka kwenye operation ya usingizi, akaviita hivyo vitu vyote majina within a second. Hapo ndipo Adamu alipotoka na anakoelekea. Kwa hiyo ungemuuliza Adamu angesema nimetoka kwenye kifusi, nimetoka kwenye mavumbi, lakini ninaelekea. Oh my God, oh my God, my God. Ninakwenda kwenye wanasayansi bingwa, na wale wanasayansi ambao wanaweza wakapata chochote kutoka kwangu.
Wasome kwa miaka mingi, wajisajili huko SUA. Hiyo ni elimu tu ya viumbe, ya mifugo tu peke yake, au ya mimea na miti tu peke yake. Hujazungumzia mifugo, hujazungumzia watu. Yeye alianza kuita pale pale, huyu ni mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, jina lake ataitwa mwanamke. Akamtofautisha mwanamke na sokwe mtu. Akamtofautisha kabisa, akaelewa huyu ni sokwe mtu, akamwita huyu sokwe mtu. Alipo asema huyu sasa ni nyama katika nyama yangu na ni mifupa katika mifupa yangu. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Mabibi na mabwana, ninaenda kwa haraka kwa sababu siwezi kutaja yote. Lakini mtu wa pili ni Ibrahimu. Ibrahimu alitokea kwenye upagani na kuwa baba wa imani. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Unatoka wapi na unakwenda wapi? Ukimuuliza Ibrahim, unatoka wapi na unakwenda wapi? Anajibu simply, nilikuwa mpagani lakini nimefika kuwa baba wa imani. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu, Sara, unatoka wapi na unakwenda wapi? Sara angesema alitokea kuwa mwanamke tasa aliyekoma kibiolojia na mayai yote ya uzazi yameshaisha, halafu akazaa taifa. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Usifanye haraka. Usije ukafikiri wewe ndio mwenye dhiki kuliko watu wote duniani, na kwamba dhiki yote ya ulimwengu wewe ndio umeibeba peke yako. Kuna mahali unatoka na kuna mahali unaenda. Upo mwaka wa pumziko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Wako wapi wachache wanaosema kuna mahali natoka na kuna mahali ninaenda? Ilikuwepo miaka ya utasa, lakini kulikuwa na miaka ya kuzaa. Na mimi nakuombea mwaka huu wa 25 uwe mwaka wa kuzaa katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Mtu mwingine ni Isaka. Isaka ungemuuliza unatokea wapi na unakwenda wapi? Isaka angesema nilitokea kwenye njaa, nikakimbia nchi, nikaenda huko Gerari, na Biblia inasema akalima katika nchi ya ugeni, akavuna kipimo kimoja kwa 100, akawa mkuu sana katika nchi hiyo ya Gerari. Mtu mmoja akazidi uchumi wa nchi nzima. Mtu mmoja akazidi uchumi wa nchi mpaka baraza la mawaziri wakaitisha na bunge wakaitishana bungeni, wakasema mfukuzeni huyu jamaa, ana hela kuliko serikali. Unatoka wapi? Unakwenda wapi? Personal critical evaluation. Sasa unatoka kwenye njaa mwaka 2024, pengine umepita kwenye njaa, alafu hapa katikati unataka kukata tamaa. Hata ninapohubiri hapa una miayo yako ya umaskini, una mawazo yako ya vikoba vya kausha damu, utafikiri utaendelea kukaa hapo daima. Ninasimama kwenye madhabahu hii na kuambia kuna mahali unatoka na kuna mahali unaenda. Mbingu zinakuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi? Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Nataka nikuambie uwe ninakuta kama kuna mtu anapita kwenye financial crisis na economic crisis, msukosuko wa kiuchumi na msukosuko wa kifedha kama Isaka, jioni hii ya leo ni ya kwako, ya kwamba unatoka kwenye njaa mpaka utaitishia serikali kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina na ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Unatoka wapi na unakwenda? Unakata tamaa kirahisi hivyo? Oh my God. Mtu mwingine wa tano ni Yakobo. Kimuuliza Yakobo, unatoka wapi na unakwenda wapi? Angejibu hivyo. Yakobo alitoka nyumbani kwa baba yake na kuvuka mto wa Jordan akiwa na fimbo yake tu, na aliporudi kutoka kwa Laban, Biblia inasema aliporudi kwenda kwa baba yake alikuwa na matuo mawili. Alikuwa ana uchumi mkubwa wa mifugo na miradi mikubwa sana ya ng'ombe, kondoo, farasi na vitu vingi. Na kundi moja la Laban lilikuwa linachungwa na watu 2,000. Kwa hiyo alikuwa ameajiri watu 4,000. Kundi moja lilikuwa linachungwa na watu 2,000. Sio una kimbuzi chako hapo na wengine mna mradi wenu wa nguruwe.
Mnawalishalisha pumba za brewery. Basi nguruwe wanarizimu wanacheka wenyewe kwenye bana. Umejifunza ujasiriamali. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Nguruwe wanachafya. Kipita karibu na bana. Lakini Yakobo ana matuo mawili. Wengine wajasiriamali mmestaafu, mna miradi yenu ya kuku wa kienyeji, basi ukienda kwenye sherehe watu wanakuona kama chizi, manake pia maviporo yote lazima ubebane nayo yote. Yale maganda ya matikiti, sijui nini, sijui nini. Ujasiriamali mwingi sana. Sasa ukisikia matuo mawili, nataka uone tofauti. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Hakuna mtu ambaye umesimama. Kama huu mwaka haukusimama, maisha yako hayajasimama. Na mimi nimeweka watu 25, hakuna mshale unaorudi nyuma, mshale unakwenda mbele. Mungu atakuongeza kutoka utukufu mpaka utukufu, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka uwezo mpaka uwezo. Washindi wachache wangesema amina, na ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Oh my God. Lakini mtu wa tano, wa sita ni Yusufu. Naenda haraka sasa. Yusufu ukimuuliza unatoka wapi na unaenda wapi, alianzia kwenye negative. Anasema hivi, Yusufu alitoka kwa ndugu zake na aliuzwa kwenda Misri akiwa uchi, na baadaye akawa waziri mkuu na kuilisha dunia kwa miaka 7. Kila mtu ana mahali alipotoka na mahali anapokwenda. From bitter to better. Sasa umebakia kwenye bitterness, una uchungu wa kuuzwa, wa kusalitiwa. Mwaka unaisha, unajiona kama unajiandaa kufa mwakani. Hakuna kufa, lakini utaishi ili uonyeshe wema wa Bwana na kutangaza fadhili za Bwana katika maisha yako. Sema amina. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Hebu punga mkono wako mpaka kule nyumbani, mpaka kule sebuleni. Haleluya. Haleluya. Wewe unanungunika nini? Uliza watu wakueleze. Usiwaone walivyo hapa, wamepitia mahali pagumu. Lakini mtu mwingine wa saba ni Musa. Musa ukimuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi, Musa anasema hivi, nilitoka Misri kukimbia nchi kwa kesi ya mauaji, akarudi kama mkombozi wa Israeli na Bwana kwa Farao. Huyo Musa, maneno ya watu yalimtisha na kumuondosha, ila neno la Mungu lilisema naye kutoka kijitini na kumtia ujasiri na kurudi nchi ya Misri. Ndani ya kijiti Mungu alisema na Musa, potelea mbali. Watu wanaweza wakawa wamekusema mwaka wa 2024 sana, lakini nataka nikuambie, ikiwa wamekusema, ikiwa wamekuvunja moyo, ikiwa maneno yao yamekufisha, usihangaike na maneno ya wanadamu, lisikie neno la Bwana jioni hii ya leo, likuhuishe tena kwa upya. Wako wapi wachache hapa ambao wanasema amina? Kuna watu ambao mmesemwa, yani umesemwa mpaka ukilala unajisikia kabisa nimesemwa. Wamekufanyia vikao, wamekusengenya, wamekuzushia, wamekutengenezea kesi, wamekusema wanadamu. Musa alitengenezewa kesi na wanadamu, akakimbia serikali kwa kesi ya mauaji, akakutana na Mungu anayesema kwenye kijiti. Sasa kama Mungu alisema kwenye kijiti na Musa akaandikwa kwenye historia, leo Mungu anayesema kupitia mtu, kwa nini hausikii? Ah, my God, oh my God, oh my God. Wako wapi wanaosema ninasikia neno la Bwana? Halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Oh my God. Wapendwa mabibi na mabwana, mtu wa saba ni Yoshua. Yoshua ukimuuliza unatoka wapi na unaenda wapi Joshua? Atakwambia kwa sasa mimi ni mtumishi wa mjakazi wa Musa. Na Musa nimemtumikia katika maisha yake yote mpaka kuwa Joshua alitokea kuwa mjakazi wa Musa Mpaka kuwarithisha Israeli nchi kwa kupigana vita kiwango cha kulisimamisha jua. Kutoka kuwa mhudumu wa Musa, anamnawisha Musa mikono wakati anakula ugali, ndio kazi yake. Anafagia, anafua nguo za Musa, anafanya kazi kwa kumtumikia Musa. Alitokea hapo mpaka akatokea binadamu anayeweza kuomba jua likasimama, akawarithisha Israeli nchi na mipaka yake yote, watesi wake wakaanguka mbele yake. Na kutakia upako wa Joshua. Usije ukaanza kukata tamaa, niliuza hiki kikaisha. Hapa tutaendelea mpaka tufike kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, alafu ungempigia Jehova na makofi mengi, haleluya. Mtu mwingine wa tisa ni Rahabu. Ukimuuliza Rahabu unatoka wapi? Huyo Rahabu alitokea kuwa kahaba mpaka kuingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, yaani akawa grandmother wa Yesu, lakini alikuwa kahaba. Na wale wapelelezi wa nchi walienda kwenye nyumba ya Rahabu kahaba. Ukisoma katika historia ya ukoo wa Yesu, wanawake wachache waliotajwa ni pamoja na Rahabu. Nataka nikwambie, hata kama una address mbaya, hakikisha 2025 na kuendelea unaingia kwenye address nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina. Na mimi ninakuombea uende kwenye vitabu vya heshima kwa jina la Yesu. Jina lako likasomeke kwenye vitabu vya heshima, washindi waseme amina, na ungempigia Jehova makofi mengi ya shangwe na vigelegele, haleluya. Mtu wa tisa ni Rahabu. Nimesema habari ya Rahabu. Mtu wa 10 ni Yefta. Yefta alitokea kuwa mtoto wa mwanamke kahaba, mwana haramu, mtoto wa mwanamke kahaba, mpaka kuwa mtawala wa taifa la Israeli na akawaongoza kwa miaka mingi. Mabibi na mabwana, Samsoni alitokea kuwa mtoto wa mwanamke tasa. Huyo ni mtu wa 11, mwanamke tasa aliyepiga serikali ya Wafilisti miaka mingi, jeshi la mtu mmoja, mtoto wa tasa. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hey, mtoto wa tasa. Ninajua watoto wa tasa katika Biblia. Namjua Samsoni mtoto wa tasa. Ninamjua Samueli mtoto wa tasa. Yeye Samsoni mtoto wa tasa alipiga taifa. Mtu mmoja akaipiga serikali yenye usalama wa taifa, yenye majeshi, yenye vifaru, yenye magereza, yenye pingu. Mtu mmoja, mtoto wa tasa. Namuona mtu mmoja mwanakijiji kabisa wa kijiji cha Maisha Plus, ni kijiji cha utasa, lakini wewe umetolewa kama limbuko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Samueli mtoto wa mtoto, Samueli mtoto wa mwanamke tasa, akawa nabii, akawa kuhani, akawapaka wafalme wawili mafuta. Huyo Yohana Mbatizaji mtoto wa mwanamke tasa, huyo Isaka mtoto wa mwanamke tasa aliyezaa taifa. Sijui unatokana na kitu gani cha utasa kwenye maisha ya kwako. Never. Usije ukakaa unaona mambo hayaendi, alafu unafikiri hayataenda milele. Yatatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna wengine mmekuwa na biashara vimekuwa na utasa, meangalia angalia vitu havikuzaa, basi unataka kuvuka mwaka huu hata sadaka kutoa ushasusa. Mimi naona kama mambo yangu hayaendi. Wengine kama yalienda wako 25. Wewe hata kama una kisirani cha paka kwenye ibada hii lazima upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mabibi na mabwana, mtu wa 12 ni Gideon, kijana mdogo kutokea katika familia maskini kabisa, lakini aliongoza na kulihamua taifa la Israeli kwa miaka mingi na kuwapiga Wamidiani. Huyo Gideon, mtu wa 12. Mtu wa 13 nimesema ni Samueli, mtoto wa mwanamke tasa, kuwa kuhani katika taifa la Israeli, kuwapaka mafuta wafalme wawili wa Israeli, yani Daudi. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Mtu wa 14 ni Ruthi. Ruthu ambaye alitoka kwenye ujane na utasa, aliishi na mwanamke miaka 10 bila kupata mtoto. Mumewe akafa, akaondoka na bibi kikongwe aliyeitwa Naomi. Huyo Ruthi alienda akaolewa na Boazi na akazaa kizazi cha kifalme. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Ruthi angesema mimi ni tasa leo, lakini ninakokwenda Na mpango wa kuzaa wafalme. Sina mpango wa kuzaa wanyonge, nina mpango wa kuzaa wafalme washindi. Wangesema amina. Mtu wa 15 ni Daudi. Ukimuuliza Daudi, anasema Daudi kutokea kuwa mchungaji wa kondoo porini na kuwa mfalme wa pili wa Israeli. Daudi mtu wa 15 ambaye alitokea nyuma ya kondoo akiwa na samadi, kikwapa cha samadi ya kondoo na ng'ombe na mbuzi. Huyu akawa mfalme. Kila mtu kuna mahali anatoka, kuna mahali anaenda, asikudharau mtu. Oh my God, oh my God, oh my God. Na asikupangie mtu maisha. Maana kuna wengine washaanza kukupangia maisha wewe, yani hata unajua Christmas hii kuna vikao vya ukoo na familia vinaketi huko. Sasa tumeshaona wewe kwa kweli kwa hapo ulipofikia. Waambie hata kama nanuka kikwapa cha namna gani, yule aliyeondoa kikwapa cha samadi ya Daudi akaitwa mfalme, ataondoa na hicho kikwapa mnachokiona kwenye maisha ya kwangu. Haijalishi hata nimekosa nauli, hata kwenye contribution sina, sijawahi kuchangia harusi wala send off, lakini saa inakuja na saa ipo pale kwenye pledge ya kwanza jina langu litasoma. Wako wapi wachache ambao wananielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova makofi mengi. Unatoka wapi na unakwenda wapi? That's the question. Ile ndio swali la mbingu. Mtu wa 16 Mefibosheti, kutoka kwenye laana ya nyumba ya Sauli hadi kukaa mezani pa mfalme na kuishi kwenye kitu kinachoitwa financial freedom na economic freedom, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha. Mefibosheti, mtoto wa Jonathan aliyekuwa mlemavu wa miguu yote miwili. Nyumba ya Sauli ilikuwa ina laana. Kuna watu wachache hapa ambao wanasema wana historia ya laana tu kwenu. Una historia ya laana tu. Tumelaaniwa. Sisi hatuolewagi. Tumelaaniwa. Sisi hatuendeleagi. Naongea na watu wachache ambao una historia ya laana. Nyuma ya historia ya laana kuna historia ya baraka. Rudisha mkanda wako. Mwambie jirani yako rudisha mkanda. Yani nyuma ya laana kuna baraka. Kwa sababu katika nyuma ya laana ya Sauli aliyeua makuhani wavao na ivera 88, Biblia inasema kulikuwa kuna agano la baraka kati ya Daudi na Jonathan. Nyumba yenu haikuanzia kwenye laana, ilianzia kwenye baraka. Ni you have to choose, ama uendelee kuabudu hiyo laana na kutembea na hiyo laana, au uhamue kuondoka kwenye laana na uhamue kwenda kwenye baraka. Na maombi yangu ya usiku huu wa leo ni wewe ufungashe virago utoke kwenye laana na uende kwenye baraka. Washindi wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Lakini nazungumza na mtu wa 18. Mtu wa 18 ni Mordekai. Tokea kuwa mtumwa, mlinzi wa huko kwenye kibarua cha ulinzi katika nyumba ya mfalme huko ikulu, mpaka kuwa waziri mkuu wa nchi ya ugenini huko Babeli. Huyo ni Mordekai. Na ungeuliza habari za Esther, mtu wa 17 Esther, ungeuliza habari za Esther kutokea kuwa yatima, mtumwa na mkimbizi toka Israeli kuwa malkia wa nchi ya Babeli. Kuna watu wametoka. Nataka kuongea na wanawake wachache walioko hapa ambao mnajiona kama vile mmeshindwa. Hamjashindwa, ninyi mnaweza sana. Na hata wengine ninawahamasisha, nendeni fronti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, wanawake wachache walioko hapa ambao ni jeshi, ninawatakia upako wa Esther. Usije ukazimia moyo. Unatoka wapi na unakwenda? Mtu wa 19 ni Ayubu, kutoka kwenye aibu na kufulia na kuheshimika tena mjini. Kutoka kwenye aibu, kufulia, kusemwa. Kuna ngoma hivi umeshasemwa? Kuna ngoma zilihama. Nani kidago? Gervazi, wale marafiki wa Daudi, wa Ayubu. Gervazi, theolojia huko Makumira na ushindwe mbele ya watu. Gervazi, Elfasi na sasa ndio hapo. Marafiki wa Daudi, marafiki zake waliokuwa wanapumzika Dubai over weekend, Ufaransa over weekend.
Wakapata habari za ndugu yao amefulia mjini. Unajua habari za kufulia mjini zinaenda haraka, kama za kwako zilivyokwenda haraka. Si ucheke uongeze siku za kuishi. Punga mkono pamoja na mimi. Wakaja marafiki wa Ayubu, walikuwa sita, walikuwa wanne, watatu. Wakamuona ni yeye Ketsia nyiwe au ote nafananisha au. Unajua kuna watu mnasema mmefulia. Mmefulia wapi? Mbona hujatisha? Yaani hivi dada yangu unavyoonekana hivyo jamani. Ah? Wewe umefulia wewe. Yaani wale wakaja marafiki zake wakamwangalia anavyojikuna, alivyo na majipu, watoto wote washakufa, miradi yote ishakufa. Wakamwangalia marafiki zake wakajiuliza, ni yeye? Mbona alikuwa na mustachi? Sijui kama ulishai kufukuzwa kazi na bahati mbaya ukatengenezewa kashfa, halafu watu wote wakakuona haramu. Sijui. Ni yeye? Mwambia ni yeye. Ni huyu. Mshtuko tu. Wakaanguka chini kwanza. Hawajamsalimia. Wakatafuta wembe wakanyoa ndevu kwanza. Unasema una mshtuko, umeshtua, umetisha wapi? Umekosa tu hela kwenda Moshi mwaka huu, umetisha wewe? Wakanyoa nywele, wakanyoa nywele, wakanyoa ndevu, wakajigaragaza chini, wakajirarua nguo zao, ra ra ra, mavazi yao. Kuna watu wana mshtuko. Watu wana mshtuko duniani. Lakini mshtuko wenyewe wa kinafiki. Biblia inasema marafiki wa Daudi, Biblia inawaita marafiki wataabishaji. Sijui kama wewe una marafiki au una wataabishaji, lakini Daudi mshtuko huo unaokuambia chini. Alafu wakakaa siku 7 hawali, hawanywi, hawaamki. Marafiki wameshtuka. Alafu mshtuko huo wa unafiki. Yeye unasema eti rafiki yangu fulani ameninafikia. Wewe ushanafikiwa. Kuna wasomi kwenye Biblia. Oh my God. Baadaye wakaanza kumsema, wewe ulikosea hapa, wewe ulikosea hapa, wewe ulikosea hapa, wewe. Wakabishana, wakakaa naye siku nyingi. Marafiki hawaendi nyumbani, hawaendi kwenye biashara, wanakusema tu. Daudi akaambia sio, Ayubu akaambia jamani, sio jamani. Asema hata ulitenda dhambi. Wewe Mungu hawezi kukufanya mwenye haki wake. Wakabishana, wakabishana, wakabishana mpaka saa ya mwisho Mungu akaingilia kati. Roho Mtakatifu akasema kwa upepo wa kisulisuli. Akasema mtumishi wangu Ayubu ametenda haki, amesema kwa hekima. Ninyi wote mlioshtuka na kunyoa ndevu, wanafiki wakubwa na mwafa kama huyo hajawaombea. Tafuteni sadaka, Ayubu awaombee muishi. Waliotaabishwa na marafiki wangempigia Bwana makofi mengi. Manake unapopita kwenye magumu unajiuliza, am I right or am I wrong? Niko right au niko wrong? Nikoje? Wakati unajiuliza hivyo, ngoma za karibu naweza nakwambia wewe bwana, ulipokuwa pale, ulipokuwa sijui wapi, ulipokuwa huku, ulipokuwa huku, ulipokuwa huku, ulifanya makosa haya, ulifanya makosa haya, tunajua jambo lako. Hata mimi nilishakaa kwenye vikao vingi vya kukujadili, tukakuona na mapungufu haya. Wewe achana, never doubt yourself. Usijionee shaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Usijionee shaka, jiamini, baki pale pale. Saa inakuja na saa ipo, bado utakuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Marafiki, muulize Chalamila akwambie. Hebu punga mkono. Watu wana mshtuko, lakini baki pale pale. Sasa nasema kutoka kufulia mpaka kutengeneza heshima mjini. Hawa wakatoka kufulia, Ayubu akatoka kufulia, Alafu akatengeneza heshima mjini. Ni maombi yangu, tengeneza heshima mjini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, halafu mpigie Bwana na makofi ya shangwe na vigelegele. Wako wapi vijana wanaosema natengeneza heshima mjini? Wako wapi wafanyabiashara wanaosema natengeneza heshima mjini? Wako wapi watu wenye karama na vipawa wanaosema natengeneza heshima mjini? Aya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 . Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, uende ukatengeneze heshima kwenye mji uliozaliwa na kwenye mji unaokaa. Washindi waseme amina, halafu ampigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Yaani tukeshe hapa mpaka asubuhi, alafu tuondoke na dharau hapa. Biblia inasema nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Na tumekukimbilia usiku wa leo, hatutaibika milele. Washindi wangesema amina, haleluya, haleluya. Danieli mtu wa 20, kutokea kuwa mateka, mtumwa, mfungwa mpaka kuwa waziri mkuu katika serikali mbili za Babeli. Huyu ni Danieli. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, mtoto wa Bikira Maria, aliyezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, aliyekosa nafasi hata katika nyumba ya wageni. Una kisirani gani kama cha kunyiwa na kunguru ukiwa umevaa nguo nyeupe? Yaani umekosa nafasi mpaka guest house. Na kuna mtu mmoja tu amefika kanisani ukakosa nafasi. Unajiona kama Mungu amekuacha. Mpaka guest house alikosa nafasi. Huyo ni Mwokozi wa ulimwengu. Lakini dunia nzima leo iko off. Oh my God. Unatoka wapi na unakwenda? Ni 2024 baada ya kuzaliwa Kristo. Sio zaidi ya hapo. Lakini ni yule aliyekosa nafasi nyumba ya wageni, ni yule aliyezaliwa na Bikira Mariam, mama asiyokuwa na experience ya maziwa wala kuzalishwa, mama ambaye hakuwa na nesi wala daktari wa uzazi wala hospitali bingwa ya uzalishaji. Huyo ndiye ameisababisha dunia yote. Na maarufu, kabila la maarufu kwa kusafiri, Wachaga wote barabara hiyo imejaa. Ni Kishimbo tu amebaki hapa mjini, zake wote wameshaondoka. Lakini ni yeye aliyevikwa taji ya miiba. Alivikwa taji ya miiba hapo kwanza na kuvalishwa taji ya dhahabu na kupata nafasi ya kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Ni huyo Yesu, mtu wa 21. Mtu wa 25 ni Petro, kutokea kuwa mvuvi wa samaki mwenye kunuka shombo la samaki, akikutana na mpare, mpare anashiba ugali. Ana samaki, yani akikutana na Nia Mbaga, Nia hahitaji tena chochote. Petro angekaa karibu na Nia Mbaga, ungekuta Nia amerefuka. Hebu punga mkono. Kwa nini? Shombo la samaki. Huyo aliona mashaka kiwango cha kumkana Yesu mara tatu ni huyu aliyeachiwa kanisa na kuwa the first bishop, lakini kumfufua mfu Dorcas kutoka kwa wafu. Anointing, unatoka wapi na unakwenda wapi? Oh my God. Huyo aliyeona mashaka na kumkana Yesu mara tatu ni huyu ambaye alihubiri watu 3,000 wakaokoka once mbele za Mungu. Mtu wa 23 ni mtu aliyepooza miaka mingi, akabebwa na marafiki, akajitwika godoro lake na kwenda zake akijitegemea na kutembea. Waliopooza. Mtu mmoja alikuwa anapooza miaka mingi, wakasikia Yesu anahubiri, wakabeba marafiki wanne, wakatoboa nyumba, wakatoboa dari, wakapisha matofali, wakakata zege, wakamshusha mbele za Yesu. Alibebwa na marafiki. Walipomfikisha mbele za Yesu, Yesu akaona imani ya wale marafiki, akamwambia jitwike godoro lako uende. Kuna watu kwenye ibada hii mmeshabebwa na marafiki na sasa wameleft wote. So unajua kubebwa na marafiki, umebebwa na ndugu, umebebwa. Nataka kusema, na Yesu alijua kwamba amebebwa miaka mingi.
Kwa leo hatabebwa tena na marafiki. Marafiki ndio walimbeba yeye na godoro, lakini baada ya kupona Yesu akamwambia njoo, oya, njoo hapa, beba godoro lako, jitwishe, ondoka. Umebebwa siku nyingi, sasa ni saa ya kujitegemea. Na mimi nakutangazia hivi leo, umebebwa na ukoo, umebebwa na familia, umebebwa na marafiki. 2025, beba godoro lako uende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umebebwa kwenye siasa, umebebwa kwenye uteuzi, mara hii simama kwa miguu yako uondoke. Wako watu wachache ambao wanasema amina, halafu angempigia Jehova na vigelegele vya shangwe tena tena, sema tena haleluya. Ninataka kusema hivi hapa, nasisitiza hili lina watu wengi. Umebebwa kibiashara, umebebwa kihuduma, umebebwa kwenye taasisi, umebebwa kwenye siasa, umebebwa maisha yako, umebebwa miaka mingi. Leo wamekufikisha hapa kwa Yesu. Mwaka huu una nusu saa tu kufika. Mwaka 25 ni nusu saa tu kufika. Nataka nikuambie, beba godoro lako uende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utaanza kujitegemea. Washindi wachache wangesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Sema tena haleluya. Paulo mtume alitokea kuwa muuaji. Alitokea kuwa muuaji. Anatokea kwenye kesi nyingi za mauaji na kulitaabisha kanisa la Bwana, lakini baadaye akawa mhubiri mkubwa wa Injili na kufufua wafu. Huyo ni mtu wa 24. Paulo aliyeandika hata somo hili ambalo tumelisoma, waraka huo wa Korinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 15. Huyo alitokea kuwa muuaji na baadaye akawa mwinjilisti mkubwa. Na mtu wa 25 na wa mwisho ni mwizi pale msalabani. Kwenye kesi ya mauaji, ujambazi, hukumu ya kufa na kwenda peponi paradiso. Wachache ambao wana hukumu ya dhambi, una mambo mengi, umekosea, unajiona kwamba hautaka usamehewe. Kama mwizi alitoka msalabani na akaenda paradiso, ninakuombea na wewe usije ukajihukumu kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tunapowaita wachache kuokoka, kutubu, uwe mmoja wao. Hautabakia kwenye dhambi inayokutesa, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kutana na Yesu abadilishe maisha yako. Washindi wachache wangesema amina. Mabibi na mabwana, hawa ni watu 25. Sawa sawa na yubilei ya miaka 25 ambayo tunaadhimisha ya maisha ya kwako. Ikiwa hawa watu 25 walitokea from bitter to better, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno hili ya watu 25 niliyosoma juu yako, na kwa nguvu ya neno lile malaika anapouliza unatoka wapi na unakwenda wapi, ninakutangazia kwa jina la Yesu, from bitter to better in the name of Jesus. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Nataka niseme from bitter to better. Unatokea mahali pagumu unaenda mahali pa maana. Washindi wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema from bitter to better? Natoka kwenye aibu naenda kwenye heshima. Biblia inasema.